Vya ukatili, vya ubaguzi, alafu tunakaa kimya. Kama uko mahali hapa, ujue kwamba umeshachangia kwa idadi kubwa vitendo vya unyanyasaji. Kwa hiyo tunaposhuhudia vitendo hivi turipoti. Kama huu mfano aliotoa kwamba mtoto labda amebakwa na baba wa kambo, mama anasema nikimshtaki mume wangu tutakula nini? Kuna hiyo wengine tutakula nini? Kuna wengine wanabadilishana na debe la mchele, kama ni mjomba na nani, kesi inakuwa inaishi. Lakini jirani huko pale unaangalia, una haki ya kwenda kusema jamani, hichi kilichofanyika sicho. Lakini pia saa zingine kweli unakuta ni mamlaka nazo kuna saa zinahusika, kwa sababu kama amekuja watu wa dawati, pia naomba niseme kidogo, kama amekuja pale alafu ghafla wamepotea, wanakuja wanakuambia tumebadilishana na ndoo za mchele au sijui karafuu, maana yake hapo kuna tatizo, si ni kweli? Tukirudi kwa watoto wenye ulemavu, watoto wanapitia ukatili mwingi sana, lakini linapokuja swala la watoto wenye ulemavu wanapitia ule ukatili mara mbili zaidi. Wengi wanafichwa kwa sababu familia haitaki kukumbana na aibu kwamba familia ile ina mtoto mwenye ulemavu. Kwa mfano mimi ningefichwa saizi nisingekuwa hapa. Nina changamoto zangu of course nilizopitia, lakini sikufichwa ndani. Na unakuta mwingine unakuwa unajipambania, ila kuna yule mwingine ana tatizo la mobility, hawezi kutembea, hawezi hata kuongea, lakini amefichwa, hapatiwi elimu. Huo ni ukatili nao. Kwa hiyo kama tunao tumewaficha watoto watolewe, kwa sababu hiyo pia ni sehemu ya ukatili, na tutambue kwamba tunazima ndoto zao na wana haki kama binadamu mwingine yoyote yule.